Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So God created man in his own image, in the image of God created he, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
God says, it says God created man in his image, in the image of God, created he male and female.
Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba.
He created them.
Mungu akawabarikia.
God blessed them.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi.
And God told them, be fruitful and multiply, replenish the earth, and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, and over the force of the air, and over every living thing, every living thing that moveth upon the earth.
Sasa Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita, vitu vyote vilitangulia, lakini siku ya sita akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake, wakatawale vitu vile alivyotangulia kuviumba.
Now God created a human being, sixth day. All preceded being created. But sixth day, he created a human being in his likeness and his image. They rule all the creatures that he preceded creating.
Ndio maana akambarikia
That's why he blessed him,
yule mwanadamu
the human being, to rule.
atawale. Amembariki tena akampa na utawala, atawale kila kitu kilichotangulia.
He has blessed him and again gave him the rulership to rule everything under the sun.
Sasa unapoenda kuoa usiwaze kule ndani.
Now, whenever you are marrying, don't think in you.
Mimi nilikuwa peke yangu, tena nilikuwa nikasumbuka, na sasa tunaenda kuwa wawili, tunaenda kuwa wawili, sijui vitakuwaje.
I used to be alone. I used to suffer. Now we are going to be two. I don't know how will it be.
Mawazo hayo si yako.
Such a thoughts are not yours.
Nilikuwa tegemeo letu ni kwetu,
I used to be depended on in our home.
sasa sijui kule niendako vitakuwaje.
Now I don't know wherever I'm going, how will it be?
Wazo hilo lisiweko, kwa sababu sasa unaenda kwako kuunganishwa kuwa mwili mmoja.
That thought should never be there in you. Because you are going to be joined to be one body.
Chochote mtakachotaka kukifanya sasa kitakuwa ni chenu nyinyi, na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi, maana ahadi ya Mungu alisema, wala hatakupungukia kabisa, wala hata kuacha kabisa.
Anything you want to do shall be among you two. And God will be together with you. Because the promise of God, he said, neither will he forsake you, nor leave you.
Popote pale, chochote mnachotaka kufanya, Mungu yuko pamoja nanyi, atawalinda kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
Wherever it is, anything you want to do, God is together with you. He'll secure you by the prayer, by the prayers of the servant of God.
Yeye atawalinda, atawaongoza, atawafanikisha kwa kila mnachokitaka, hatawaacha hivi.
He'll secure you. He'll lead you forth. He'll prosper you in anything you want. He won't leave you that way.